Rais Samia ametoa maelekezo hayo katika maadhimisho ya miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando iliyopo jijini Mwanza, ambapo amesema wagonjwa wengi wa saratani wanaopokelewa kwenye hospitali mbalimbali wanatoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Amesema kuwa zipo dhana kwamba shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini zinazotumia kemikali ya zebaki zimekuwa zikitajwa kuchochea ongezeko la wagonjwa wa saratani, lakini bado utafiti unahitajika kubaini ni kwa nini wagonjwa wengi ni wanawake wanaokutwa na saratani ya shingo ya kizazi na matiti.
Kuhusu mradi wa huduma za saratani, maelekezo ya mtangulizi wangu ni kwamba Wizara ya Afya kuhakikisha wanashirikiana nanyi kwenye kufanya tafiti na kubaini sababu za kuwa na kiwango kikubwa cha saratani katika kanda ya Ziwa. Ni jambo la kusikitisha kuona idadi ya wagonjwa imeendelea kukua ndani ya kanda ya Ziwa. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mlipokea wagonjwa wapya 1200 ambao walihamasika kuja kupima, na kwa mwaka 2021 mnaweza kufikia wagonjwa 1500.
Aidha, Rais Samia amesema serikali itaendelea kushirikiana na wadau wengine kuboresha huduma katika hospitali ya Bugando, ambapo licha ya kulipa mishahara ya watumishi na kuchangia fedha za uendeshaji, imetoa fedha za kujenga majengo ya saratani hospitalini hapo.
Vile vile, serikali imeendelea kutekeleza makubaliano iliyoingia na kanisa katika kulipa mishahara ya watumishi, ambapo wastani wa shilingi bilioni 20 hutolewa kila mwaka kwa watumishi 1200 walioajiriwa na serikali kati ya watumishi 1800 waliopo. Pia serikali imeendelea kutoa ruzuku ya dawa kwa ajili ya hospitali hii ya wastani wa shilingi bilioni 1 kila mwaka. Serikali pia imeendelea kuchangia fedha za uendeshaji wa hospitali kwa wastani wa shilingi milioni 230 kwa mwaka. Pia tumetanua wigo wa huduma zinazotolewa ukilinganisha na zilizokuwa zinatolewa hapo awali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo, askofu wa kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, Renatus Nkwande, ameiomba serikali kuangalia namna ya kupunguza kodi kwenye taasisi zinazotoa huduma kwa jamii zikiwemo hospitali.
Ni ukweli usiopingika kwamba kati ya vyanzo vya mapato kwa maendeleo ya taifa letu ni pamoja na ukusanyaji wa kodi. Hata hivyo, baadhi ya kodi, ushuru kama vile ushuru wa shirika corporate tax kwa taasisi zinazotoa huduma mahususi kama afya zingefikiriwa upya. Tungeomba katika hilo, Mheshimiwa Rais, kweli taasisi kama hizi zifikiriwe.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Amani Hamisi, Amani Mjege.